Kitaifa. Mamia ya wakazi wa mkoa wa Geita wakiwemo watu wenye albinism leo wamefanya maandamano ya amani ili kupinga mauaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi maarufu albino, ambapo pamoja na masuala mengine wameiomba serikali ifute vibali vya waganga wa tiba asilia. Henry Kavirondo ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika maandamano hayo, wakazi hao waliobeba mabango mbalimbali yanayopinga ukatili dhidi ya albinism wamesema waganga wa tiba asilia imeonekana kuwa ndio chanzo cha mauaji dhidi ya watu hao.
Waganga wanaponyoshewa mikono, wanasiasa wananyosha mikono kwa vyombo vya usalama kwamba acheni. Sasa kama wao wanafanya hivyo, kutokana na matokeo yaliyoko mbele, sisi tujitoe, tusishiriki hata moja, ikiwemo kupigia kura kampeni, kupigia kura katiba pendekezwa. Kama ni hivyo, sisi hatutapiga uchaguzi, hatutapiga, na tutaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano kwamba basi kesi zilizoko mahakamani zote ziondolewe ili watuchinje vizuri.
Kila siku tunasondoa vidole Tanzania nzima, dunia nzima. Sisi ndio chanzo tunachosababisha kuuawa ndugu zetu walemavu wa ngozi ambao Mungu amewaweka waishi pamoja na sisi. Walaaniwe sana waganga wanaofanya kazi hiyo.
Kutokana na changamoto zinazowakabili watu hao, serikali imesema kuwa inaendelea kutekeleza zoezi la kuwabaini watu wanaojihusisha na mauaji hayo ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Fatuma Mwassa ni mkuu wa mkoa wa Geita, amesema katika utekelezaji huo vile vile serikali inatarajia kuwatafutia makazi maalumu watu wenye albinism watakaothibitika kuishi katika mazingira hatarishi.
Sasa tunaunganisha nguvu za polisi, mahakama, mawakili wa serikali ili tuweze kupata huo ushahidi usioacha shaka na wauaji wote wasirudi tena huku. Tumeambiwa zile hatua kali zilizowekwa kwenye sheria zifanye kazi yake, na hilo tutalisimamia.
Ushirikina sio kitu ambacho unaweza kufanya ukapata sifa. Ushirikina sio kitu ambacho kinaweza kukufanya ukafanikiwa katika maisha. Maisha ni, ili kuweza kufanikiwa ni sayansi, ni maarifa.
Februari 16 mwaka huu, mtoto Yohana Bahati alitekwa na watu wasiofahamika katika kijiji cha Iparamasi wilayani Chato mkoani Geita na kisha kuuawa baada ya kukatwa mikono pamoja na miguu yote miwili. Henry Kavirondo, Channel 10, Geita.